Mabao ya Tusker FC yaliyotiwa kimiani na Ibrahim Joshua na Ojog Deogratius dhidi ya Kakamega Homeboyz yaliacha ligi hiyo kwenye ushindani mkubwa, kwani sasa vinara wa ligi hiyo Kakamega Homeboyz wana alama 56 huku nao Tusker wakiwafuata kwa alama 55, tofauti ikiwa alama moja, huku Bandari FC wakishikilia nafasi ya tatu kwa alama 50. Kwingineko, debi la mashemeji baina ya Gor Mahia na AFC Leopards iliishia sare ya bao 1. Ingwe walitangulia kufunga kunako dakika 35 kupitia kwa Victor Omuse, huku naye Benson Omala wa Gor Mahia akisawazisha bao hilo katika dakika 51. Debi hilo lilikuwa la 94 baina ya timu hizo, ambapo Gor Mahia walizidi kuwalemea Leopards kwa msimu wa sita mfululizo, kwani mara ya mwisho AFC Leopards kushinda debi hilo ilikuwa mwaka wa 2016. Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga walihudhuria mechi hiyo, huku Rais Kenyatta akiahidi kutoa ufadhili wa shilingi milioni 12 kwa kila timu kama njia moja kuwashika mkono. Katika michuano mingine, Vihiga Bullets walipiga Kariobangi Sharks mabao 4-3, KCB na Talanta wakatoka sare ya mabao 2, huku nao Wanasukari Nzoia na Kenya Police wakiambulia sare tasa. Na tukitamba katika ligi kuu nchini Uingereza, kinyang'anyiro cha ligi hiyo kinazidi kushika kasi baada ya Man City kuipepeta Newcastle mabao 5-0 ugani Etihad na kurejea kileleni mwa jedwali, huku wakifungua pengo la alama 3 dhidi ya upinzani wao Liverpool wanaoshikilia nafasi ya pili kwa alama 83. Katika msakato mwingine ya EPL, Everton walipiga Leicester mabao 2-1, West Ham wakanyorosha Norwich mabao 4-0, huku nao Arsenal wakiibuka washindi wa mabao 2-1 dhidi ya Leeds katika uga wa Emirates. Nikiripotia Mwale wa Kirk kutoka viwanjani, mimi ni Nicholas Kivite.